Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba tarehe 19 mwezi huu, Jumapili ya wiki hii, kutakuwa kuna Simba Day, sherehe ya Simba Day, ambapo Simba Sports Club wanakuambia kwamba one team one dream. Asubuhi tu twendeni wenye nchi ni slogan ambao wanaenda nayo Simba Sports Club kwa ajili ya sikukuu yao ya Simba Day. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba timu ambayo inakwenda kucheza na kikosi kipya cha Simba kwa msimu wa 2021 2022 ni timu ya TP Mazembe kutokea DRC Congo. Simba Sports Club wakiwa katika maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea Simba Day, nadhani tunafahamu mambo mengi yanazidi kuibuka katika mitandao. Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari wa Simba na msemaji wa timu hiyo ambaye kwa sasa amehamia kwa watani zao wa jadi upande wa Yanga akiwa ni msemaji wa timu hiyo, amerusha dongo upande wa Simba, amerusha dongo zito upande wa Simba akiyazungumza haya yafuatayo. Ameposti video ambayo inaonyesha mvua ikinyesha. Video hiyo inaonyesha mvua ikinyesha na chini ameweka caption moja kwa moja, ni kama anaelezea jambo ambalo litahappen siku ya Jumapili. Tukumbuke kwamba kilele cha wiki ya mwananchi ambapo Yanga Sports Club walienda kucheza dhidi ya Zanaco kutoka Zambia. Sherehe ilikuwa kubwa sana, sherehe ilikuwa ina utulivu, hakutokea mabadiliko ya aina yoyote ya hali ya hewa, na Yanga Sports Club walijaza uwanja. Uwanja wa Mkapa ulijaa, unaambia kwamba kuna watu wengine walikosa sehemu za kukaa wakabaki nje ya uwanja. Lakini kama hali ya hewa kwa Simba Day haitokaa vizuri, basi huenda uwanja wa Mkapa usijae, japo Simba Sports Club wanakuambia kwamba kwa maandalizi yanayoendelea uwanja utajaa na wengine watabakia nje. Haji Sunday Manara mara baada ya kuposti video hiyo ya mvua, chini kaweka caption anasema hivi: mvua za vuli zimeshamiri pwani yote ya mashariki mwa Tanzania kwa sasa, kwamba mvua za vuli zimeshamiri pwani yote ya Afrika Mashariki, lakini pia mashariki yote mwa Tanzania kwa sasa. Sasa sijui itakuwaje harusi ya shemeji yangu itakayofanyika Jumapili kule Keko Toroli. Anaweka emoji za kulia kwamba hajui harusi ya shemeji yake ambayo itafanyika Jumapili kule Keko Toroli. Hapa wengi wanasema kwamba ni dongo upande wa Simba, kwamba mvua zinazoendelea kwa sasa, mvua za vuli huenda zikaharibu sherehe ya Simba Sports Club, yani Simba Day. Mara baada ya kuandika dongo hilo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Haji Sunday Manara, comment zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Nitaomba nipite na moja badala ya nyingine. Huyu anaitwa Sekeli JR, shabiki kindakindaki wa Yanga. Anasema hivi, wao wanaoa na majaketi ya vunja mbavu, kwamba wao wanaoa na majaketi ya vunja mbavu. Hujamsikia anayejua kilomita za Galilaya huko Dom. Hujamsikia anayejua kilomita za Galilaya huko Dom. Lakini pia na hilo ni dongo kabisa, shabiki wa Yanga anatuma dongo upande wa Simba. Mwingine anaitwa Maneno Nyangali anasema hivi, Makolokoloni FC, yani akimaanisha makolokolo, ambapo ndo jina ambalo Haji Sunday Manara aliwaita upande wa Simba. Huyu anaitwa Habati Alex Wana anasema hivi, Bugatti ha, hili dongo letu hili. Lakini pia Tunda Cappuccino anasema hivi, wewe bila Simba unachunda yani. Kwishne acha kutapatapa. Lakini pia Zee Babalao anasema hivi, mwanangu wa Rivers United tujuane, kwamba wanangu wa Rivers United tujuane. Nikukumbushe kwamba wakati wa Simba Day tarehe 19 hiyo hiyo ndipo Yanga Sports Club wanacheza mchezo mkondo wa pili raundi ya kwanza kombe la klabu bingwa Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, na watakuwa huko nchini Nigeria kwenda kupindua meza kibabe. Lakini Haji Manara anarusha madongo upande wa Simba. Huyu anaitwa Michambo City Plus anasema hivi, ikinyesha Nigeria inatosha. Kwamba ikinyesha Nigeria basi itakuwa inatosha. Aisha wa Wema Sepetu anasema hivi, Haji wapumzishe watakonda. Feti Nyash anasema hivi, yani Manara kama mke mdogo una vishindo sana, kwamba Manara ni kama mke mdogo ana vishindo sana. Hizo ni comment ambazo nimepita nazo kupitia posti ya Haji Sunday Manara akirusha dongo upande wa Simba kwamba anahofia Jumapili hiyo ambapo Simba Sports Club wanakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe, lakini pia ni sherehe ya Simba Day, mvua hizi za vuli zinaweza zikanyesha na kuiharibu shughuli hiyo, so huenda uwanja usijae kama ambavyo Yanga ulijaa na mambo mengine kadha wa kadha. Je, kupitia dongo hili la Haji Sunday Manara akitupa upande wa Simba, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.